Some guy was crying. Didn't know whose funeral it was. Jamani, pole sana, pole jamani, waondoke tufanye nini? Ala, jamani tukupe nini? Nipata safari baridi. Jamani, safari zimeisha. Tusker hamna. Ipo, lakini ya moto. Basi nipata kopo. Guys wana shida afu wanachagua. You believe it?
Je, ungependa kuwa mzalendo kwa kuzungumza lugha asilia? Ondoa shaka, ndani ya miezi 6 tu utaweza kuongea. Unachotakiwa kukifanya, onana na walimu hawa.
Mkiti mwankoto, Kingwande mwankoto, mwankoto lelo, gema mwankoto, mwankoto katika yabwa, terebu terebu katika yobo, mipwela katimi nyeibai darasani.
Hey, goya goya miyangu. Niye nikomigwa sije story mulika eh. Mwize uno, mwize tanu tulongele mbuli moja kudarasa kuno. Hivyo iwaga. Kulika eh.
Ano bari abanu abandi ukababusha no musango umwana wano abakubira ati ntakumenya. Ukagenda Bukerewe, musango muri amafuru, muri amasatu, muri anyakwesi, muri amajura, bona abo abamenye misango kigenda ori kigende nu kijorore misango eminde ungwa kigende wasa.
Karibu katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni, eneo la Koma Ukome, au tutumie barua PO Box 10 40 60 49 11.
Nyumba za kupanga. Siku aloleta TV watu wanaenda kuvaa kanga zao za rusha roho. Utakuta mtu kaandika kanga yake chini hapa inaitwa utanichunguza mangapi wakati kila siku nina jipya. Kanga lipo. Mtu anapita nalo kuangalia. Yule alonunua TV sasa anaanza sasa kumshusha. Hivyo mimi anijui huyu eh? Tulia. Kesho naye anakuja na kanga yake inaandikwa chini, nilijua mtasema. Anapita nalo. Na yule akiona, hey, hello, kazi ipo. Mwingine chumba cha tatu anaona, hawanijui, tulia. Na anaenda kuchukua kanga yake chini imeandikwa kukaa kimya jibu la mjinga. Apita nalo pale.
La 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 la. Nafungwa hii kesi ya king'amuzi, king'amuzi ni feki akionyeshi, skrini nyeupe watu weusi, tena waonekani wanaonekana meno. Ha? Akifichikiwe, akifichiki.
Kingamuzi feki.
Kingamuzi, kingamuzi.
Kingamuzi feki.
Zungusha tena, lete antena, zungusha tena.
Kingamuzi feki.
Lete na nyaya, zungusha tena, leta kidogo. Kingamuzi feki.
Ho, alo mapupa. Yere, kwenye kuku wengi usimwage mchere. Tulia hivyo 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 hivyo, mapupa niweze kukuna upere.
Solemba, solemba, solemba. Ah. Sitakuwa nikitumia kingamuzi chako, aibu ulionipata ni kubwa sana. Ahadi ulizonipa nazo za uongo, oh, hata hamsina. Uliniahidi tafuta chaneli zote, pauzi itaonekana
na zingine
nilizopata nazo zote za kizungu, oh,
nazo chenga tele.
Wacheki mafisadi na mizigo yao ya zambi.
Kama king'amuzi feki mbona mlinunua? Nishakula mihela yenu hata mkinifunga poa. Mdomo jumba la maneno. Maneno. Nilijua mtashtaki. Mdomo jumba la maneno. Maneno. Sihukumiwi na jaji. Na jaji.
Ohoho! Shahidi nchi hii bwana, ving'amuzi feki vimeletwa, Kigogo ndivyo alivyovipitisha. Kumbe miradi ya watu, kumbe misingi ya watu,
Nilizani nitapata utamu utamu paka nikawa na hamu kununua king'amuzi, ona kinani garimu garimu paka sasa kinaniletea makuzi. Nilizani nitapata utamu utamu paka nikawa na hamu kununua king'amuzi, ona kinani garimu garimu paka sasa kinaniletea makuzi. Nikiwasha king'amuzi akionyeshi chenga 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 ah.
Chenga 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 chenga.
kumbe si king'amuzi, vingine ni upuzi. Alo mapupa, kesi na hukumu hivi na hukumu hivi, siwezi kushika makari, mwenzangu kashika mpini, bora niingie mitini.
Sasa huyu yeye akiwa anambembeleza mpenzi wake sijui inaanzaje. Sababu kuna watu wengine misauti yao mimi nashindwa kuielewa.
Wakati Tanzania ipo katika maandamano, lakini wanafunzi nao wanaandamana.
Sasa mtu kama huyu mchukue jinsi alivyo, mpeleke nyumbani sasa, ndio na mkewe sasa na mpenzi wake sasa.
My wife, my honey. Unataka niibe mixer ya Deutsche Welle au maiki ya Deutsche Welle? Mbona sikuelewi my baby?
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, wakati tuliokuwa nao sasa hivi nimepata jina moja tu la Mheshimiwa Side Story kutaka kuwakilisha hoja binafsi bungeni. Sasa kama yatakuja majina mengine, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, nitawataja na mtaenda kusoma majina yenu kama ilivyokuwa utaratibu. Mheshimiwa Side Story, karibu katika kuwakilisha hoja binafsi bungeni.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa bunge lako tukufu. Kwanza ngoja ujoja nipaishi. Kwanza nashukuru kabisa sasa hizi mimi ni mbunge sije story hujanipaisha tu. Mke wangu sasa hizi ananiona fulu kuuza sura. Yaani fulu mauzo. Ndio sema kuuza.
Mheshimiwa, hii sio sehemu ya kuuza sura. Nenda moja kwa moja katika hoja.
Asante. Hoja yangu ya msingi Mheshimiwa Spika kama ifuatavyo. Mahospitalini madawa hakuna, huduma mbovu, hata hospitali zenyewe nazo mbovu, mibati nayo mibovu. Sasa serikali kama hii mada au hili swala mmeshindwa, basi si wenye wagonjwa pale turuhusu tupeleke vitanda na mikeka ili wakae pale. Maanake naona huduma mbovu kabisa, yaani swala la afya limekuwa swala tofauti kabisa. Ni hilo tu. Yeah.
Asante Mheshimiwa Side Story. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa Waziri husika ili aweze kuja kujibu hoja ya Mheshimiwa Side Story. Karibu sana Mheshimiwa Waziri husika katika kujibu hoja.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Ndugu zangu wabunge, naomba niwaambie kitu kimoja ili tukae tukikumbuka hili ni bunge tukufu. Watanzania waliotupa ridhaa ya kuja hapa sasa hivi wapo majumbani kwao wanatuangalia sisi. Alafu tukisema oh, mimi nashukuru mke wangu yupo nyumbani ananiangalia, hujanirusha na wapi na wapi.
Sasa
Ninawasaidia nini Watanzania? Kiukweli kama wewe unataka kuuza sura, ndio maana kuna Facebook, kuna Twitter, kuna YouTube, kuna blogs.
wapi vidonge vya Mheshimiwa?
Yani nifate.
Wapi?
Nifate. Mimi mwenyewe nimefungua blogs yangu mimi. Sudibomba.blogspot.
Wow!
Umeona? Kwa maana hiyo nenda media tena utatoka kwenye gazeti kurasa ya mbele kabisa.
Kauze nyago mbele ya safari.
Kauze nyago. Kwa maana hiyo unaweza ukatupia picha zako bure, watu waka comment waka vitu kibao. Umeona?
Waende kwenye ma YouTube.
Na media zipo nyingi. Ukienda pale unauzishwa sura kwenye gazeti tena kurasa za mbele.
Tena na udaku, yapo magazeti ya udaku.
Sawa? Okay. Naomba niende kwenye pointi ya msingi. Kitu ambacho amekiongea mbunge Side Story ni kweli, lakini serikali imeshawekwa mipango ya kutatua hilo tatizo lako. Kwa maana kitu ambacho umekiongea kipo katika mipango ya serikali ya mwaka 2013. Kwa maana hiyo ni sawa tu umetukumbusha tufanye haraka haraka, lakini mipango ilikuwa. Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.
Asante sana mheshimiwa kwa hoja yako nzuri, na bila kumshukuru waziri husika. Ninaamini waheshimiwa wabunge, hoja ya mheshimiwa Side Story imejibiwa vizuri kabisa. Sasa napenda kumkaribisha Mheshimiwa Side Story aweze kwenda kufuta hoja yake. Mheshimiwa, ufute hoja.
Ndugu mheshimiwa, ndugu mheshimiwa, ndugu mheshimiwa Asmani Matata yupo? Ndugu mheshimiwa. Ah, huyo yupo. Ah, ndugu mheshimiwa Pepe
Nipo.
yupo. Lakini mbona umechelewa mheshimiwa? Mheshimiwa Bendi yule mheshimiwa Bendi. Nimeona umechelewa. Mheshimiwa Rene. Oh, umechelewa wewe. Ah, waheshimiwa tukumbuke kupima pale ni lazima ndugu waheshimiwa. Manake uzito, manake tunashughulika na wale miaka iliyopita tulikuwa tunaita mabepari. Miaka ikafuata ni miaka tukaita mafisadi. Sasa hivi tunaita wale wa beba minoti au vitambi vya ugali, vitambi vya maharage, vya mtumage. Hawa tutashughulikia. Sasa tunamkaribisha ndugu mtoa hoja. Karibu sana ndugu mtoa hoja. Karibu sana, karibu sana.
Asante mheshimiwa. Bwana mheshimiwa, mimi bwana hapa mimi na mada yangu na naomba mada hii ipite na kisipingeki chochote. Mimi jimboni kwangu kule njia mbovu. Haiwezekani mimi nanasa na gari pamoja na wananchi. Nataka helikopta ama ndege. Nadhani imepita.
Ndugu waheshimiwa, tuunge mkono hoja.
Oya, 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 oya.
Ah, ndugu waheshimiwa, tuunge hoja huyu.
Oya, sio poa. Au sio? Kwa sababu mimi hoja zangu tangu juzi nazitekeleza, au sio? Alafu mtu anakuja na kijisisi chake analeta mababu babu. Wananchi wangu wanapata tabu, alafu mnachukulia na poa, mtu anakuja na kitu chake hapa analazimisha hoja. Wakati kule baba koteni bado haijajengwa mpaka sasa hivi.
Sasa subiri mimi kwanza.
Chukuliane poa huko.
Subiri mimi nipite.
Upite wapi uende wapi?
Oya. Sobere, Mheshimiwa Spika, sijui mbunge. Wewe Mheshimiwa Pepe, you know, ili panga lako situation na brunette kutoka Madagascar.
Oya, oya, oya.
Mtalifumua liwe majibu. Tulia, you know, tulia.
Mimi nimezaliwa peke yangu, subiri bwana.
Mheshimiwa Spika, sijui mbunge, you know, nataka nyumba yangu kule iwekwe vigae. Sawa?
Hakuna kitu kama hicho, hamna kitu hakuna.
Unapinga? Unapinga?
Ndio.
Anza kukupa kichapo afu nafumua bongo. Na penya.
Wewe, useme masala gani hivyo?
Tulia. Na penya afu naifumua. Naleta ujinga.